Ya karibu kwenye chaneli yetu ChakushangazaOnline, na kuomba subscribe, comment, like na share kwa watu mbalimbali ili waweze kujua na kujionea vitu vingi vya duniani. Leo tunamzungumzia nguli wa mziki wa pop barani Amerika na duniani kote ambaye ni Michael Jackson. Michael Jackson alizaliwa mnamo mwaka 1958 Agasti tarehe 29 huko Amerika. Wazazi wake Michael Jackson ni mchanganyiko wa Afrika na wa Marekani, yani Amerika. Michael Jackson aliishi miaka 51 ulimwenguni, lakini ndoto yake ilikuwa ni kuishi miaka 150. Michael Jackson aliweka ndoto hiyo na kujiwekea vitu vingi ambavyo yeye alifikiria vingeweza kumfanikisha kuishi miaka hiyo. Aliweka madaktari, washauri wa mavazi, chakula, kinywaji, kutembea, alichaguliwa viatu, kila kitu alichokuwa anakifanya kilikuwa lazima kichunguzwe na watu wake wa uchunguzi. Hiyo yote alifanya hayo kwa lengo la kuishi miaka 150, lakini alishindwa kufikia lengo lake. Michael Jackson ni msanii wa muziki anayetajwa kuwa msanii mwenye mafanikio zaidi ulimwenguni. Michael Jackson alitoa album mbalimbali, lakini album yake ya Thriller ndio album iliyokuwa na mafanikio makubwa zaidi ulimwenguni na ndio album iliyouza zaidi katika soko la muziki, katika album za Michael Jackson na kwa dunia nzima ndio album yenye kuuza nakala nyingi zaidi. Album ya Thriller ilitoka mnamo mwaka 1975, mwaka 1971 mpaka mwaka 1975, hapo ndipo ilikuwa ikifanya ilipoingia sokoni. Michael Jackson ni msanii aliyefanya vitu vingi sana. Michael Jackson amevunja rekodi mbalimbali, ameweka rekodi mbalimbali pia. Aliweza kuingiza rekodi zake zimeingizwa katika kitabu cha dunia cha maajabu, ameingiza rekodi 39 katika Guinness World Record Book. Pia Michael Jackson siku anafariki, mitandao mitatu haikuweza kufanya kazi, ikiwemo mtandao wa Twitter, Wikipedia na TLA. Mtandao wa Wikipedia unatajwa kutokufanya kazi kwa sababu watu wengi walikuwa wakitafuta wadhifa wa Michael Jackson kwa wakati mmoja, jambo ambalo lilifanya mwingiliano kuwa mkubwa na kushindwa kufanya kazi. Pia masaa 5 kabla ya kifo cha Michael Jackson, kuna mtu aliandika katika mtandao wa Wikipedia kuhusu kifo cha Michael Jackson na watu wengi walipuuzia kwa sababu waliona ni uzushi. Lakini masaa 5 baadaye Michael Jackson alifariki na ikatangazwa. Haijawahi kujulikana mpaka leo hii ni nani aliyeandika kitu hicho na yupo wapi na yupo nchi gani. Hayo ni machache kuhusu Michael Jackson. Acha tuishie hapa, sauti yangu haipo vizuri. Asanteni sana. Na kuomba endelea kusubscribe, share, toa comment hapo chini kama una cha kuongeza.